Tuachane na Yanga kwa sababu Yanga wana backbone, wanaweza wakaachana na wachezaji wapya wote wakachezesha ule uti wa mgongo ambao wanao. Unaona kabisa Simba wachezaji wapya wanatosha kuweka ule muunganiko kwa ajili ya kucheza na Yanga?
Ndo maana nimesema performance yao inashawishi, performance yao siku za hivi karibuni, si ndio? Kwenye michezo miwili mitatu iliyopita ligi kuu, iangalia performance ya Simba and then compare na Simba ambayo ilikuwa imeanza msimu, unaona kuna some changes, si ndio? Ni Simba ambayo sasa hivi ina uhatari kwenye maeneo mengi sana ya uwanja, kuanzia eneo la katikati mpaka maeneo ya pembeni, si ndio? Maingizo mapya ya mtu kama Anicet Oura, si ndio? Libasse Gueye yamekuja kuiamsha Simba kwenye eneo zima la ushambuliaji, si ndio?
Loemba. Ndio.
Ni Simba ambayo Simba miezi miwili nyuma ni Simba ambayo ilikuwa haina makali yote kwenye eneo la ushambuliaji, si ndio? Lakini baada ya wao kuingia kwenye dirisha dogo mpaka sasa hivi utaona mtu kama Anicet Oura amefunga magoli mawili, I think matatu, sio kwenye Champions League, si ndio? Libasse Gueye tayari na goli mbili kwenye ligi kuu, si ndio? Amesababisha pia penati, kwa hiyo Loemba ameingia juzi ana assist. Kwa hiyo unaona ni kama wamekuja kuichangamsha Simba kwenye eneo la ushambuliaji, eneo ambalo Simba walikuwa na struggle sana since season imeanza. Lakini changamoto ambayo naiona mimi kwenye timu ya Simba ni eneo la golini. I still believe bado Jibrila hawezi kuwa aina goalkeeper ambaye Simba anaweza.